Yombo mme wangu, mimba yangu leo inataka tuwakope benki tushinde kulipa, tuchukuliwe vitu vya ndani, yani zile fujo fujo tu mwanangu leo anataka, yani kwa mwanangu unyama.
Unasemaje we Israeli wa Kichaga?
Mimba yangu inataka tukakope benki.
Tunakoelekea kwa kweli utanzalia dalali, nawe mimba yako ilivyokaa pembeni kama kabati ya chipsi. Hivyo hiyo mwanaume tumboni kapiga msamba. Ujue nitakulamba kofi usinichanganye, nitakulamba kofi nipindue kizazi.
Jamani wewe vipi mbona kuwa hivyo eh? Mimi nitalia ujue. Mimi ni mkeo. Jana nimekuomba kwa kanichukulie fomu niwe kipa wa Yanga. Niwe najirusharusha tu kwenye goli lakini wakataa. Kweli wewe mwanaume unanipenda kweli?
Kama una hamu ya kujirusharusha, si upande mbinguni ujirushe eh? Eti wataka wende ukadake chiwe golikipa wa Yanga. Nenda kadake kama hujaacha hiyo mimba yako uwanjani. Leo asubuhi umeniamsha tu eti wataka jino la chui. Kwa wewe kuweza. Huyo chui ni bibi yako. Ebu nenda kakumbatia furushi lako, ingia ndani, tuliza mshono huko.
Ah bwana, yani mimi kila kitu nachotaka wewe hutaki. Ah basi nakwambia cha mwisho, nenda kwenye friji kapunguze vitu nikae, nataka nikae kwenye baridi ubaridi ule wa feni ya feni hainitoshi mwanangu, kasweti mpaka nasikia anateleza na joto, yani tumboni kama jana usiku mwanangu nimemsikia kabisa kateleza kaangukia kisogo na lile joto. Yani naomba tu nipunguzie vitu kwenye friji nikakae kwa kweli. Alafu jana ulinibana sana mwanangu, yani unalala kama uko peke yako kitandani kweli.
Nyanga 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 nyanga. Kwanza kuhusu swala la kulala kwenye friji, nenda mochwali kalale kwenye friji zile za kutunzia maiti hata miaka 3, nitalipia ada, hakuna atakaye kusumbua hata mmoja. Na kuhusu swala la kulala sijui nasambaza miguu kama nipo kwangu, kwani nipo kuzimu nijibanebane? Ebu kumbatia lo tanki lako, ingiza ndani.
Jamani, mimba yangu inaita tanki.
Sasa hapo kuna mimba, eti mtoto anataka supu ya kobe. Huyo mtoto au Terminator, hebu peleka ushuzi ndani huko.
We naye unaendesha gari polepole mpaka unaboa. Hebu kimbiza mwanangu, anataka ukimbize kama tupo kwenye movie, zile movie za kizungu. Yani mataa, usipige breki, pita na watu hata sita, gonga gonga hata magari, yani hata manne wegonge gonge. Kwa mwanangu unyama tu, hata akifa tukifa sio mbaya.
Hivi we kenge changu doa, ukinyamaza tukafika kliniki salama, utakuwa umepungukiwa nini? Damu?
Jamani, wewe mbona kisirani hivyo eh? Mimi hapa nimekwambia nisikilize, lakini hata wewe unisikilizi. Kama vile ulazimishwa kunipa mimba. Kwanza nifungulie kioo nimtemee mate trafiki, au hujabeba ila akiba ya kulipa faini.
Ebu tuliza hilo komwe lako kama goti la shetani, umtemee mate trafiki ili uweje eh? Kamshika utosi mwanao. Ebu mtulie wewe na huyo hiyo mimba yako, huyo mtoto shetani wako, tulia naye kabisa hapo ulombeba moto tumboni. Mtoto anataka kula moto, huyo mtoto moto combat. Kwanza jana umempiga mgambo jiwe usiku, ukasema eti mimba yako inapenda fujo. Wangekubomoa malungu kwenye hilo kontena lako, ungemlaumu nani?
Baba basi na nyamaza, twende kliniki.
Hivi kadi yangu ya benki umebeba? Maana sina keshi hapa, nataka nikatoe tukalipia kliniki.
Oho, zile kadi, kuna kadi ya benki, kadi ya kupiga kura, sijui leseni yako ya udereva ziko kwenye wallet zile. Nilichoma moto asubuhi, nilisikia tu mwanangu ananiambia hiyo kadi ya baba imechoka, zote zimechoka. Tukashirikiana tukachoma moto. Nunua mpya mme wangu, zote nunua mpya.
Unasemaje wewe tembo kipofu? Yaani umeshirikiana na mwanao mmechoma moto 500,000 yangu iliyokwamba kwenye kadi bila hata aibu eh? Kabisa uko kliniki naenda kulipia na figo au?
Afu kumbe mwongelea figo nimekumbuka. Kumbe unao zote mbili. Mimi ndio unao figo moja. Basi uza basi figo moja mme wangu, tununue ndege, tukaende juu tukipepenya, tu tunapepenya na mimba yangu mwanangu anataka kupepenya.
Nyanga nyanga nyaka nyaka kaka, twende tukipepenya nyaka nyaka ndege ya nyoko. Ulijua mimi na figo moja, hiyo nyingine tulikula na ugali, siuze ya kwako eh? Na nilijua tu hii mimba ya kupeana gizani nje ya kibanda cha mangi umeme ukiwa umekatika ndo mazali yake haya.
Nasikia harufu mbaya.
Mwanao kajamba.
Aka usimsingizie mwanangu, huu ushuzi wa mtu mzima.
Basi utakuwa ushuzi wa Herode au wa Goliati.
Yaani sio kwamba ni mbaya, hapana, ni mzuri kama naye basi jamba tena.
Umenilisha mimi makande asubuhi, alafu sasa hivi unaniambia eti kama niwe basi jamba tena. Ninyi barabarani. Hebu funga huo mtumbwi kwako. Tulia, nitakulamba kofi nikugeuze akili. Hebu tulia twende, leo nitakupiga kwa kweli.
Hebu naomba unitie mpiga picha aje apige tumbo langu aliweke kwenye flame, yani likae sebleni, nikiwa napita pita nenda zangu chumbani, mwanangu akiliona jumba nyumba lake inakuwa unyama tu, mwanangu anafurahi.
Hivi nikuulize swali, ukifunga mdomo wako kama panga boy la mochwari mpaka siku ikaisha hawezi. Hilo sanduku lako lipigwe picha shule yako kwenye fulemu ili iweje? Asubuhi umesema mwanao anataka vumbi la mbao. Huyo mtoto au fundi seremala?
Nyie, huyu mwanaume mimi nishamchoka. Kwanza unanioa lini?
Nikuoe mara ngapi? Sirudi ndoa mimi.
Sawa, ulinioa lakini mwanangu hakuona. Inabidi sasa hivi uandae kadi, nitengeneza kadi, nisambaze vijora, harusi iwe pambe, yani bwana Yombo na mkewe Sikitu, harusi inakuwa pambe. Kwenye foleni ya chakula, sahani yangu najaza udongo na malimao. Nitacheza mapiano siku hiyo, mume wangu utashikia mimba ili nicheze vizuri mume wangu we.
Nasema hivi sitaki, sirudi ndoa.
Basi kama utaki nitafutie mwanaume mwingine anioe, muhimu niolewe tu. Yaani tena ukimleta huyo mwanaume unakuja na ile nyimbo ya namleta shemeji yenu mumuone mwamba huyu hapa. Unamleta mume mwenzako mpaka anakuja kunioa.
Yaani siku zinavyozidi kwenda kuja nimfumue, nimkalagaze, nimpindue mikono hiyo, nimfinye finye umshenzi.
We vipi, unaongea na mimi au?
Naongea na makalio yako. Hivi ujue we mshenzi utanizoea. Na wewe ulimi kama ndala ya bubu, kichwa kama kiatu cha Yuda, sura imekushuka kama paka mwenye ukimwi. Nitakulamba kofi tumbo lako hilo nivunje uti wa mgongo wa huyo shetani wako humo tumboni. Kwanza kapike, mimi nasikia njaa.
Yaani ushaanza gubu, mimi sipiki, nina hamu ya ulimi wa ngamia, tupike supu. Nyongo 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 nyongo.
Toa ulimi wa mwanao humo tumboni. Wataka ulimi, yaani wataka vitu vya ajabu ajabu tu. Mara sio wataka pamba za kuchemsha, mara wataka wali na asali ya nyoka. Tangu lini nyoka katengeneza asali? Sasa humo tumboni umebeba mtoto au ngamia? Toa ulimi wake chemsha, pumbavu, uso mpana kama bunda refu maniwa.
Yaani haiwezekani Christmas imefika mujamnunulia mwanangu nguo, unadhani ajisikiaje humo tumboni?
Unasemaje we mbwa? Kwanza mtoto gani unamsemea nimnunulie nguo?
Kwani watoto wangapi? Sinaye mmoja humo tumboni.
Sasa namnunulia nguo, anavaaje mtoto mwenyewe? Mada na hamu ya kunywa diesel, huyo mtoto sheli. Haya, hiyo tabia ya nimnunulie nguo, sijui nimnunulie nguo gani, anavaa overall. Inapoelekea unakuja kuzalia fundi geleji. Mimba gani kwanza ngumu kama mgongo wa kiboko.
We babu we, tema mate chini, usimfokee mwanangu. Maneno gani hayo? Kisa nimekwambia mnunulie mwanangu nguo za sikukuu. Kwanza tuachane na hayo. Jana sikukwambia tu, nimeomba pambano na Mandonga, majibu yamekuja leo, kakubali, mwaka mpya tunapigana.
Yaani mpaka tundu la sikio limehamia puani. Kwamba umeandaa pambano na nani?
Nimeandaa pambano na Mandonga, mwaka mpya tunapigana.
Mungu wangu, Mungu wangu. Hivyo mshenzi unapigana Mandonga. Ngumi mbili tu unakunya mtoto. Hivi ujue wewe nyoka kibaka kabisa wewe, mshenzi kabisa, mimba inakupeleka vibaya. Hayo macho kama popo kikojozi, kichwa kama kitabu cha hukumu. Yaani mshenzi wewe, pua kama kidole gumba cha shetani, ujue nitakulamba kofi wewe.
Bwana usinifoke, najisikia vibaya.
Tena wewe mbo usiendelee kunjaza hasira. Kumbatia furushi lako lala hapo.
Na kuhusu nguo za sikukuu,
ingia Play Store download.
Yaani leo mwanangu anataka futari nzito.
Mlishe mawe. Kama mawe sio mazito mlishe mambo ya watu.
Jamani wewe ukoje lakini? Mimi nataka pizza used from Dubai.
Unasemaje wewe ngedede mwitu? Hizo pizza used anapika shangazi yako. Acha, ujue wewe kombe mwitu, jana umeniamsha saa 9 usiku, unasema mwanao hataki kukojoa. Unasikia chui anapiga kelele. Nikakushona ngumi moja ukatulia, mkojo wote ukaisha. Leo unaniambia unataka futari nzito. Nitakutia teke la roho uzae tofali.
Nikome, usinitie mwanangu tofali.
Ni tofali ndio utanifanya nini? Unakula udongo masaa 24, utashinda kuzaa kibanda. Utashinda kuzaa kibanda? Hapo kuna mtoto. Mtoto ana hamu na moshi wa bangi. Hiyo bangi naivutia wapi? Ndotoni au? Wewe mtoto ugali moshi.
Basi nimekuelewa. Nitakula futari yoyote utakayoandaa wewe. Vipi kuhusu safari yangu ya kwenda mto Jordan?
Tanzania mito imejaa mpaka inafurumia kwa mafuriko. Alafu sasa hivi nikupeleke nje ukaangalie mito. Kwa mto gani? Mto Ruvu hapa Tanzania hauangalie nani? Mbwa wewe.
Sawa mbwa mwenzangu, maana mke mbwa mme mbwa.
Haina shida. Na leo tunakula mifupa, daku mifupa, futari mifupa.